Wadu'a lahum, na kuwaombea dua wao. Wa adamu alkhuruji alaihim, na kuto kufanya uasi juu yao, kutokuwaasi watawala. Wa hadha aslun min usuli ahli sunna, na hili jambo ni msingi wa ahli sunna, kuwatii watawala. Tena unasema barruhum wa fajiruhum, mwema wao na muovu wao, maadamu hajakuwa kafiri ni kumtii hata kama ana uovu. Wa adamu alkhuruji alaihim, na kutoku kufanya uasi juu yao, kwa sababu kuwaasi watawala mkaingia msituni au mkafanya mapinduzi, madhara yake ni makubwa pengine kuliko ile kosa ambalo mliliona kwa mtawala, au pengine ile haki ambayo alikuwa hajawapa mkaona muidai kwa nguvu, mkafanya mapinduzi na uasi, madhara yake ni makubwa. Mtaikosa haki hiyo na mtakosa haki nyingi, na damu zitamwagika, mali zitapotea, miji itavunjwa, istikrar, utulivu uliopo hautokuwepo. Usiombe machafuko wewe, usijidanganye bwana, ushashiba maharage yako ukasema na kiwake bwana, na kiwake kweli ha? Kwa unajua kinavyowaka hilo jambo. Kwa sisi Waislamu tuna utaratibu wetu, manhaji yetu haikubali mambo hayo kwa sababu shari yake ni kubwa. Wewe angalia Mtume alayhi salam anawaambia maneno, sidhani kama hawa makhawariji wa leo wanayasomaga maneno hayo. Ati' lil amir, mtii mtawala. Wa in daraba dhahrak, hata kama akiupiga mgongo wako, wa akala malak, na akaila mali yako, mtii. Kwa nini? Chako utakipata kwa Allah. Wewe tekeleza wajibu wa kutii, hata akikupiga. Katika Sahih Muslim hadithi hii, au akichukua mali yako, sio sababu ya kumwasi. Atakuwa ni mtawala dhalim, lakini taa yake itabaki. Umeelewa eh? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na tabi'in wamebakisha taa mbele ya watawala wengine waovu, wengine walevi, wengine wabadhirifu, waizi wa mali za umma, wengine madhalimu walikuwa wakimwaga damu za watu ha? Lakini masahaba wa Mtume alayhi salam walisubiri, na historia iko wazi, na haya tumeyasema mara kadhaa.